Wakazi amemchana Bushoke au vipi bwana? Unafahamu pia Bushoke amekuwa na sakata la kesi yake na Boomplay, ambapo sakata hilo limedumu kwa mwaka mmoja sasa hivi, lakini final siku ya jana imetolewa maamuzi na Boomplay kuamuliwa wamlipe jamaa milioni 500 kutokana na kazi zake kuwekwa kwenye Yuapo platform bila Bushoke mwenyewe kuwa na taarifa ama bila ridhaa yake. Sasa Wakazi amemchana Bushoke kwa kuandika kwamba "We trading in dangerous water, the ripple effect will has huge repercussion." Mahakama imewaamuru Boomplay na MX Carter kumlipa Bushoke fidia milioni 500 kwa kutumia kazi zake bila idhini. Nimetafakari nikasema kuna kitu hakipo sawa. Tumeshuhudia Bushoke akisema muziki wake upo Boomplay mwaka 2018. Iweje leo aseme umewekwa bila idhini? Boomplay kautoa wapi muziki wako? Boomplay ni kampuni ya China, imefungua ofisi Tanzania ili ihudumie wasanii kwa ukaribu, ila wanafanya kazi na artist wote duniani. Boomplay wanafanya kazi na wasambazaji aggregators wanaowapa kazi za wasanii wenye mikataba nao, na hisi MX Carter ndiyo msambazaji wa Bushoke. Sasa je, Bushoke anawezaje kukiri kuwa hana makubaliano naye? Na MX amezitoa wapi nyimbo zake? Je, kwa nini amewashtaki Boomplay tu na sio Apple Music, Spotify, Audiomack? Ina maana huko kwingine Bushoke ana mkataba nao au alimpa MX idhini ya kuweka na sio Boomplay? Maswali hayo ni mepesi mno, magumu ni yanayowalenga mahakama na wanasheria. Kwa basic logic, Bushoke anatakiwa anyooshe maelezo vizuri, anamdai nani, nini na kwa ushahidi upi? Ila je, wanasheria wamepuuza hayo yote kisa hope ya maokoto? Did they really do cross examination? Satisfy themselves kuwa they have a case? Wanajua entertainment law? Je, mahakama zetu zinauelewa wa mambo ya haki miliki, intellectual property, contractual agreement na artist work infringement? Kweli wanaelewa third party agreement na liability? Tusiwachukulie poa Boomplay sababu Bongo wana ofisi, wakiondoka tutakaoathirika ni sisi. Wanasaidia artist kupata japo 500,000 to 5 monthly, maisha yanaenda. Wanafanya kampuni zingine zitake kuja, tusije kuwafukuza kufanya wengine wasije kabisa, kisa serikali kwenye mabano mahakama na wasanii wengine wote hatujui vitu vinavyofanya kazi na ni wa kwanza kutaka kulipwa. Wasanii ni kweli tunaudai muziki na Bushoke ni mwanamuziki haswa na mpambanaji, ila please, kama majibu ya haya maswali bado yanakupa legitimacy ya madai sawa, ila tusitumie udanganyifu na njia za panya kujipatia pesa. Hela hiyo haitokuwa na utofauti na hela ya kifisadi, ila pia utaathiri wadogo zako wengi nyuma ambao dunia yao sasa hivi ni huko Boomplay na kwingineko. The Leader akamaliza kwa kusema hivyo. So comment zimekuwa kibao kabisa. Kwa mfano Video Vidox anasema, na mimi nimepata maswali mengi sana baada ya posti yako, ila natamani kujua kwenye hili na wewe umesimama kama Boomplay, Bushoke, MX au mtetea wasanii wanaitegemea Boomplay, wanaogopa Boomplay asikasiriki akaondoka. Okay, huyu anasema do you think mahakama imetoa hukumu bila kuconsider vitu ulivyoanalyze? Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema bro, yani Bushoke aliyoshinda kesi ndio unampa burden ya kunyoosha maelezo tena? Ananyoosha maelezo kwa nani? Hii si kesi ya madai. Kwenye hiyo kesi wewe unadai nini au unadaiwa nini? Una mashaka juu ya uelewa wa majaji au mahakama kwa ujumla wake? Sasa let's say wewe si mdai wala mdaiwa kwenye kesi hii, ila kama mdau, si washauri walioshindwa wakakata rufaa kumuuliza Bushoke aliyekuwa awarded na ushindi, nadhani utakuwa hujaielekeza vizuri kwenye jambo hili. Okay. Huyu anasema before sijawahi shuhudia andiko bovu kutoka kwako, hili ni la kwanza beberu. Okay. Huyu anasema wewe sasa umezidi kila kitu unajua wewe, tuache bwana, hauna hata hits moja. Msanii gani kila siku kukosoa wenzako wakati wewe hauna lolote? Unaumia Bushoke kushinda kesi, nenda kaikatie rufaa.
Okay, sawa. Huyu anasema ila brother huwa unamtetea sana MX, sio mara moja nikiona kaguswa MX unakuja na utetezi juu yake, bado kesi yangu kwake na mi nitamkunjia sura. Huyu anasema oh, huyo Carter achunguzwe sana, ana kesi nyingi za upigaji wa wasanii au vipi bwana? Huyu anasema uzuri na namba yako brother, nitakupigia nikupe A to Z, pia nitaomba urudi kutoa majibu ya maswali yako hapa. So it is what it is. Lakini pia jamaa wengi wamempiga bani pia Wakazi. Kwa nini nataka Bushoke atoe maelezo wakati mahakama imeshahukumu na imeshatoa hivyo? Kwani mahakama haina wanasheria ama haijasikiliza pande zote mbili? Wewe anasema jamaa, muziki umekushinda nowadays, umekuwa mchang'ombe wa muziki sadi au vipi bwana? So hicho ndicho ambacho kimeandikwa na Wakazi, lakini wengine wamepinga sana hicho alichokisema Wakazi. Huyu anasema unabishana na wenye sheria au hiyo milioni 500 inakuumiza kamoyo kwenda huko. So it is what it is. Hicho ndicho ambacho Wakazi amekisema, lakini pia hizo ndizo comment za wadau ambavyo wamempiga bani pia Wakazi kwa kile ambacho amekizungumza. Lakini pia nikwambie kwamba kupitia Dropbars Kitaa sisi kama Kawiz bwana, tunapenda pia kuwaalika washikaji zetu wote ambao mko pande za Mwanza katika onyesho ambalo limeandaliwa na sisi VOT Media, unanielewa vizuri, kupitia platform ya Dropbars Kitaa. Onyesho hili litafanyika siku ya Jumapili kwa maana ya tarehe 4 mwezi wa 8 2024, kipande fulani vya as usual cha Nyegezi Kona. Lakini pia nikwambie kwamba tunamshusha Maalim Nashi, au sio? Nashi MC ataungana na sisi kwenye Kilinge siku ya Jumapili au vipi? So nikwambie kwamba lengo la issue hii ama ziara ya Nashi kuja kwenye Dropbars Kitaa ni kuhakikisha kwamba tunapinga matukio ya kikatili, matukio ya ukatili wa aina zote kwa maana ya ubakaji, ulawiti, utekaji, na pia tunahamasisha na kuhakikisha kwamba tunahubiri amani kama vile ambavyo hip hop inasema. Umeelewa vizuri. So tarehe 8 Agosti 2024 sisi tunakutana pale kwenye Dropbars Drop Busy Kitaa as usual. Kwenye moja na mbili atakuwepo DJ Sam, lakini pia host kama Kawiz Mausha Prasta 255 atakuwepo pale. Usisahau kama imedhaminiwa na Mama Sabrina Fashion, SS Car Wash, D7 Misosi, CMJ Maabara wanatupa power ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba tunamshusha Nashi, na hicho ndo kitu ambacho kinafanyika. Kwa taarifa zaidi tembelea kwenye platform zetu za social media, Instagram VOT_media au vipi, Twitter VOT_media, Facebook, YouTube pia hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi au vipi eh? Mimi naitwa Allen Sniper, but for now I'm out. See you next time. I'm out.